Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa baraka na kwa mema ambayo Mungu anazidi kututendea katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu, tuendelee kumsadiki na kumtumikia Mungu na pia kutembea katika njia zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Luka sura ya 16, tasoma mstari wa 19 hadi 31. Palikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa anavaa mavazi ya bei kubwa sana ya rangi ya zambarau na ya kitani safi, na kufanya sherehe kila siku. Na mlangoni pa huyo tajiri kulikuwa na maskini mmoja jina lake Lazaro, ambaye alikuwa amejaa vidonda. Lazaro alitamani kupewa makombo yaliyoanguka kutoka mezani mwa huyo tajiri. Na zaidi ya hayo, mbwa walikuwa wanakuja na kuramba vidonda vyake. Basi huyo maskini akafa, nao malaika wakamchukua wakamweka karibu na Abrahamu. Na yule tajiri pia akafa akazikwa. Huyo tajiri akiwa na mateso makali huko kuzimu, akainua macho yake akamwona Abrahamu kwa mbali na Lazaro karibu naye. Basi akaita kwa sauti, Babu Abrahamu, nionee huruma, umtume Lazaro angalau achovye ncha ya kidole chake katika maji, auburudishe ulimi wangu, maana ninateseka mno katika moto huu. Lakini Abrahamu akamjibu, kumbuka mwanangu, kwamba ulipokea mema yako katika maisha, naye Lazaro akapokea mabaya. Lakini sasa yeye anatulizwa, nawe unateswa. Licha ya hayo, kati yetu na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wanaotaka kuja kwenu kutoka huku wasiweze, na wanaotaka kutoka kwenu kuja kwetu wasiweze. Huyo aliyekuwa tajiri akasema, basi babu, na kuomba umtume aende nyumbani kwa baba yangu, maana ninao ndugu watano, ili awaonye wasije wakaja huku kwenye mateso. Lakini Abrahamu akamwambia, ndugu zako wanao Mose na manabii, waache wawasikilize hao. Lakini yeye akasema, sivyo babu Abrahamu, ila kama mtu atafufuka kutoka wafu na kuwaendea watatubu. Naye Abrahamu akasema, kama hawawasikilizi Mose na manabii, hawatajali hata kama mtu angefufuka kutoka wafu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, mbwa wasituzidi na utu. Mbwa wasituzidi na utu. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu.
Mungu na hata akatupa na uhuru wa kuchagua, na tu tofauti na wanyama. Tunatarajia kwamba sisi wanadamu tutende mambo mazuri kuliko wanyama, na mambo yetu mazuri ni utu. Tuwe na ubinadamu. Kuwa na ubinadamu ni kujali wenzetu, kuwatendea mema na kutembea kwa njia zake Mwenyezi Mungu. Huo ni utu. Shida za mwenzetu unazichukulia kama ni zako, unamhurumia, unamuombea, unamsaidia jinsi unavyoweza. Huo ni utu. Sio kudhulumu, sio kunyanyasa, sio kunyang'anya, sio kufurahia wakati mwenzako anapitia mateso, sio kunyang'anya watu wengine haki, au sio kupangia watu wengine mabaya. Nataka mabaya ya kupate. Hapana, huo sio ubinadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Huo sio utu. Kwa hivyo nitakana sisi kama wanadamu tuwe watu wa tofauti na wanyama, tuwe watu wa tofauti na viumbe vingine. Tuko na akili, tuko na umungu ndani yetu, tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata maamuzi yetu nitakana yawe tofauti. Maamuzi yetu nitakana yawe tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo tunakutana na watu wawili. Mtu mmoja tajiri, na wamesema hata jinsi alivyokuwa anavaa mavazi ya bei kubwa ya rangi ya zambarau na kitani safi, na kufanya sherehe kila siku. Sherehe kila siku. Anatumia pesa kila siku sherehe. Ukisikia tajiri anatengeneza sherehe, sio pesa kidogo, ni pesa nyingi. Pesa nyingi, sherehe kila siku. Mtu wa pili, na mlangoni pa huyo tajiri kulikuwa na maskini mmoja jina lake Lazaro, ambaye alikuwa amejaa vidonda. Unaona hii tofauti mbili, tajiri na sherehe na mavazi ya bei, na hapa kando mlangoni pake palikuwa na maskini mmoja jina lake nani? Lazaro. Na huyu Lazaro yeye amejaa nini? Vidonda. Lazaro alitamani kupewa makombo yaliyoanguka kutoka mezani mwa huyo tajiri, na zaidi ya hayo mbwa walikuwa wanakuja na kuramba vidonda vyake. Lazaro hata atamani apewe chakula, anatamani tu yenye imeanguka chini apewe. Hata atamani wampeleke hospitali vidonda vipone. Yeye shida yake nini? Chakula tu. Ukinipa chakula mimi nitasikia vizuri, ukinilisha nitakuwa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Hilo ndio lilikuwa ombi la nani? La Lazaro. Sasa jiulize, Lazaro yuko mlangoni pa huyo tajiri, anamuona kila siku, anamuona kila siku, lakini hana roho ya huruma juu yake, hana utu juu yake, kwa sababu huwezi kuwa unatengeneza sherehe kila siku na ukosa hata pesa kidogo au chakula kidogo ya kumpa Lazaro, au pesa kidogo ya kupata hata dawa kwenye hizo vidonda. Wanakuwa na ubinafsi, ni mimi tu, bora mimi niko vizuri, sijali watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko na watu kama hao ambao ni bora mimi niko vizuri na familia yangu, sijali watu wengine. Watakudhulumu, watakunyanyasa, watakunyang'anya mali, watakunyang'anya urithi, watafanya chochote. Bora mimi niko vizuri na familia yangu, sijali hata mwenye yuko hapa kwenye mlango. Si eti yuko huko mbali, huko chini, hapa kwenye mlango. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa kwenye mlango. Chakula tu sahani moja ya mchele, sahani moja ya ugali, ama mpe tu chai na ubaki ukikula vyakula zako. Je, kweli utakulaje chakula maskini yako hapa na vidonda na kuangalia na una meza? Yaani inamaanisha hauna utu kabisa. Hauna utu kabisa. Hauna huruma kabisa. Hauna huruma kabisa. Hauna huruma kabisa. Party after party. Na mtu ako kwa mlango yako anapiga miayo hajakula. Mtu ako kwa mlango yako anatamani makombe ilianguka chini akule. Makombe ilianguka chini apewe akule. Lakini hata yenye imeanguka chini hapewi. Hata yenye imeanguka chini afanye nini? Hapewi. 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 Hapewi, hapati chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, utu ulienda wapi? Ile roho ya kujali wenzetu, ile roho ya kujiuliza, je, hata nikikula hii yote wenzangu nao watapata nini? Ilienda wapi? Nimesema watu hawana huruma na hawana huruma kabisa.
Huruma imepotea. Tumsifu Yesu Kristo. Huruma imefanya nini? Imepotea. Sasa sherehe zinaendelea ndani kila siku, na mtu mwenye hana chakula hata ya siku moja, mwenye anatamani chakula yenye imeanguka chini, ako tu hapa kwa geti yako, kwa mlango yako. Na zaidi ya hayo, mbwa walikuwa wanakuja na kuramba vidonda vyake. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema mbwa wasituzidi na utu. Ujue wakati mbwa anakuwa mgonjwa, tuseme ako na kidonda, unaona mbwa anajilamba, anajirambaramba mwenyewe. Inasemekana kwenye ulimi wa mbwa kuna enzymes, kuna dawa. Inapojiramba hivyo inapaka dawa kwenye kidonda, kidonda inaanza tu kupona yenyewe. Hawa mbwa wanaomlamba mramba Lazaro vidonda hawamlambi kwa sababu wanamuuma, wanamkula, hapana. Yaani mbwa wamemhurumia, wakaona wacha tu afadhali tumpeeko dawa yetu kwenye hizi vidonda imsaidie. Na kwa hivyo sasa mbwa wanamwekea Lazaro nini? Dawa. Sasa tujiulize, mbwa wanaekea Lazaro dawa na mwanadamu yuko hapa anafanya party kila siku, sherehe, sherehe, sherehe. Kweli ubinadamu wetu umeenda wapi? Utu wetu umeenda wapi? Na walikuwa wanakuja, inamaanisha ni mazoea, wanakuja kila siku na ndio warambe vidonda, inamaanisha walikuwa wanakaa naye, wanampa company. Yaani hata Lazaro hakuwa na mtu wa kukaa na yeye. Kwa hivyo hizi mbwa zinampa company, zinakaa na yeye. Mbwa zinakaa naye, zinampa company na zina share dawa yao kwenye ulimi na Lazaro. Ndio maana zilikuwa zinakuja kila siku, tutakaa tu na wewe tukupe dawa yetu kwenye ulimi. Je, watu wako wapi? Tajiri ako wapi? Na tujiulize, kumbuka yuko kwenye mlango, mlangoni pa huyo tajiri. Yaani tajiri anapopita kila siku, na kwa sababu sherehe ilikuwa kila siku kila siku, anapopita na kuenda kununua, kufanya shopping, alikuwa anapita anamuona huyu Lazaro. Na kwa sababu sherehe ilikuwa kila siku, najua alikuwa anaalika watu, kwa sababu kwa hivyo sio huyu tajiri peke yake, hata watu ambao walikuwa wanapita wakienda kwenye hii sherehe wamealikwa waenda kule, watakuja watarudi, nao pia walikuwa wanaona huyu Lazaro hapo nje. Je, utu uko wapi? Umbwa wametuzidi na utu. Umbwa wametuzidi na utu na ubinadamu. Mbwa wametuzidi na nini? Na ubinadamu.
Mbwa wamekuwa more human. Mtu ni vitendo. Siku moja mtu msichana ama ni mama ama nini alitoa mimba akatupa mtoto kwa kichaka. Bahati mzuri huyo mtoto alikuwa hajakufa. Umbwa ikapata huyo mtoto kwenye kichaka, ikavuruta, ikaleta kwenye barabara, watu wakamuona, wakachukua. Kati ya huyo mama na huyu umbwa, nani alikuwa binadamu? Nani alikuwa na utu? Ni umbwa. Ni umbwa. Sasa wana Padre Pio, mbwa isituzidi na nini? Na utu. Tuwe na utu, tuwe na ubinadamu, tutakie wenzetu mema, tufanyie wenzetu mazuri kulingana na nafasi ambayo Mungu amekutupa. Mungu amekupa nafasi ya kutengeneza sherehe kila siku. Kumbuka wakina Lazaro, kumbuka wajane, kumbuka watu ambao wako na changamoto tofauti. Usiwe tu bora mimi niko salama na familia yangu na usahau watu hapo nje. Hapana, usiwe hivyo. Kuwa na roho ya kujali wengine, kuwa na roho ya kujali wasiojiweza, kuwa na roho ya kujali maisha ya watu wengine. Usiwe tu ni mimi peke yetu, peke yangu. Jua watu wameweka mimi, mimi, mimi. Ndio maana watu wanadhulumu wengine, wananyanyasa wengine, watanyang'anya wengine haki yao, watafanya nini? Bora tu wao wako vizuri, hawajali watu wengine. Mungu anakuona, sio vizuri, sio vizuri. Utakuja lia, utakuja lia kwa sababu ulikataa kutendea wenzako mema. Utakuja umia kwa sababu uliona mwenzako ako na shida ukamuacha. Jamani, umbwa isituzidi na utu. Umbwa zinakalisha Lazaro badala ya Lazaro kukalishwa na wanadamu wenzake. Umbwa zinamwekea Lazaro dawa kwa ulimi yao zinapomramba, hazimuumi. Ila hali tajiri anaweza peana pesa Lazaro apeleke hospitali atibiwe vidonda apone, hata apeana chakula, na afanyi hivyo. Ngoja atakuja umia. Sikiliza kilichofuata. Basi huyo maskini akafa, nao malaika wakamchukua wakamweka karibu na Abrahamu. Na yule tajiri pia akafa akazikwa. Kwani tofauti ni nini? Lazaro amekufa, malaika wamemchukua. Tajiri amekufa, amezikwa. Kwani wote hawakuwa watu? Tumsifu Yesu Kristo. Tendea watu mema. Jaribu kuwa kwenye viatu za yule mtu, za Lazaro, za yule mtu mwingine.
Jaribu. Nini imefanyika sasa? Lazaro ako mbinguni, tajiri ako kwenye mateso. Akiwa hivyo kwenye mateso, ndiye anaona sasa mate ya Lazaro sasa ni mzuri. Mate ya Lazaro sasa ni mzuri. Sasa anaitaka. Si angempanga chakula akiwa hapa kwenye ulimwengu ili atengeneze mate nyingi. Anaomba anyunyuziwe Lazaro achovye, amwekee kwenye ulimi wake, amweguze kidogo angalau apoe, kwa sababu yuko kwenye mateso. Na anaambiwa yeye alipata yake akiwa hapo ulimwenguni, furaha yake. Saa hizi ni wakati wa Lazaro kufanya nini? Kufurahia. Lazaro alikuwa anapata mateso. Alafu pia kuna mtaro mkubwa, kuna gap kubwa hapo, kumewekwa shimo kubwa. Kaa huko, sisi tukaa huko. Maisha yetu ya baadaye ni je, uliishije na wenzako? Je, uliona wenzako wakiwa kwa shida ukafanya nini wakati ulikuwa na uwezo? Sasa tajiri anateseka, Lazaro yuko vizuri. Ni kwa sababu ya kukosa utu, ubinadamu. Huwezi kuwa unakula na mtu ako hapo nje anakuangalia na ushughuliki na haujiguzi hata kidogo, na uoni kuna shida. Ah, bora mimi nimeshiba, nimekunywa wine, kula kuku, fanya nini, nimeshiba. Na kuambia huyo mtu ambaye anakuangalia ukikula atakuja fanya uende motoni, au ukimsaidia atakuja fanya uingie mbinguni. Wana Padre Pio, tuwe na utu, tusidhulumu wengine, tusitumie na mali yetu au nafasi zetu kufanya watu wengine wateseke. Kumbuka hii mali tuko nayo inapita, sio kitu ya kudumu, inapita, utaiacha, utaiacha. Tunaona hata watu wengi wanang'ang'ania mali, watakudhulumu, watafanya ukora, mtaingia kwenye mikataba na watu watabadilisha hii mali. Hii mali, hii mali itumie vizuri, usiitumie kudhulumu watu. Watu wasio wanalala wakikulia. Tuwe na utu, wana Padre Pio, tuwe na ubinadamu. Umbwa wasituzidi na utu. Tutendee watu mema, tutendee watu mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tutendee watu mazuri. Kwa hivyo tuangalie maisha yetu, jiangalie mwenyewe. Je, mbwa wamenizidi utu? Angalie tu jinsi una relate na wale ambao hawajiwezi.
Naomba Mungu atuguze, tusipoteze ubinadamu, tusipoteze utu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru hata kwa somo la leo. Kweli mara nyingi Mungu umetubariki na vitu vingi katika mkono mwetu, na tumeshindwa kukumbuka wenzetu. Tuko na wenzetu wengi ambao wako na shida, hata hawako mbali na sisi, ni majirani zetu, tunaishi nao, wanakuja kwetu, hata tunapokuwa na sherehe hatuwashughulikii katika maisha. Wameanza kushughulikiwa na umbwa. Umbwa zimetuzidi na ubinadamu na utu. Tunaomba toba na msamaha kule ambako tuliona watu wa shida na tukakataa kuwasaidia, tukaacha maisha yao ikae hivyo. Omba toba na msamaha. Mungu, turegeshe utu na ubinadamu. Tusio watu wa kunyanyasa wengine, tusio watu wa kutesa wengine, tusio watu wa kufanya maisha ya watu wengine ikuwe magumu. Tusiwe wagandamizaji, kugandamiza maisha ya watu. Mungu, Mungu, naomba ukatutetee, naomba ukatukumbuke. Kule ambako tumeacha wakina Lazaro bila kushughulika kwenye afya zao, kwenye chakula, kwenye maisha yao, tunaomba toba na msamaha. Na Mungu, tupe neema sasa, tupe nguvu, tutumie mali ambayo ametupa kujali wenzetu, kujali wakina Lazaro, kubadilisha maisha yao, kuwafanya nao pia waweze kufurahi, waweze kupata amani, waweze angalau hata kutabasamu katika maisha yao. Maneno ya kuona wakina Lazaro na kukataa kufanya chochote, tunakataa hiyo spirit katika jina takatifu la Kristo. Kudhulumu na kunyanyasa watu, Mungu tusaidie tusifanye hivyo. Na kula ambako hata sisi wenyewe tumenyanyaswa na matajiri, tumenyanyaswa, tumekuwa kina Lazaro, tunaomba Mungu ukatupe moyo wa kuvumilia, tuvumilie tukijua kuna tuzo inakuja mbele yetu. Mungu, naleta wana Padre Pio wote mikononi mwako. Wape amani, wape nguvu, wape hata na mali katika mikono ya kusaidia wakina Lazaro wengi ambao watakuja katika mikononi mwao. Waponye afya zao za mwili na roho, waondolee magonjwa, waondolee maumivu, waondolee aina yote ya ubaya. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba ikanena mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio. Padre Pio, endelea kutuombea. Padre Pio, endelea kutuombea na kutuombea kabisa. Tuombee, tuwe na macho ya kuona wakina Lazaro na kuwasaidia. Tuombee, tuwe na ubinadamu, tuwe na utu wa kukumbuka na kusaidia wakina Lazaro katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, endelea pia kutuombea. Tuombee kwa mwanao Yesu Kristo ili tuweze kuishi maisha mazuri, maisha ambayo ni matakatifu, maisha ambayo inamtukuza Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba ikafanya kazi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli umbwa isituzidi na utu au ubinadamu. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.